Kuna watu ambao wanasumbuliwa na swala la UTI kwa muda mrefu sana na wametumia antibiotics, kwa ni hali yao inarudi kama kawaida. Kwanza unatakiwa kuelewa kwa wanaume na wanawake UTI ni tatizo la sukari. Ndio kuna bakteria ambaye anasababisha hivi, lakini ni tatizo la sukari. So unapoendelea kunywa dawa za UTI alafu bado unaendelea kuumwa UTI, unaendelea kutumia sukari, kuwa hakuna kitakachobadilika. Kitu kingine, mazingira ya usafi. Kujiosha basi, usiishie tu kujiosha kwa maliza. Sawa, jifute. Kitu kimoja, kuhusu swala la UTI watu wanasema unatakiwa kunywa maji mengi. Hauhitaji kunywa maji mengi kuondoa wale wadudu wa UTI, kwa sababu wale wadudu wa UTI wana vijino hivyo, wanajishika kwenye uume au wanajishika kwenye uke. Kunywa maji kwa kukojoa tu peke yake, unakunywa maji unatoa, hautoi wale wadudu, unatoa maji. Sasa unahitaji chumvi, nawaambia. Na sio lazima watu wanasema oh, mimi nataka tununue kwako. No, hii ni chumvi ya kawaida kabisa. Unaweza kutumia chumvi ya mawe, Himalayan salt, pink salt. Hii unahitaji kwenye kutibu UTI. Hii itafanya mkojo wako uwe concentrated, uwe mkali, uwe mchungu, uweze kuondoa wale bakteria ambao wapo kwenye uke. Ita stabilize your pH ya uke, ya pH ya kwenye uume ndani inside. That's why unahitaji chumvi. Nadhani umenielewa kwa nini nakuambia usile chumvi. Yeah, kwa sababu ukianza kutumia hii kuna magonjwa mengi utaepuka ikiwemo UTI. So kunywa maji yenye chumvi itakusaidia. Glass, usinywe maji peke yake. Kunywa glasi asubuhi weka chumvi na usiku weka chumvi. Kunywa as in enjoy. There's nothing bad is going to happen kama unavyosema inasababisha pressure. Na kitu kingine, anika nguo zako nje. Najua tunaishi kwenye mazingira ambayo ni magumu sana, lakini jitahidi sana nguo zako zinapata mwanga wa jua. Usiishie kuanika nguo bafuni alafu kesho kaenda ukachukua ukavae tena. Sasa wengine wanavaa nguo mbichi, wale bakteria wako pale. Ukishindwa basi kufanya vyote, basi wewe unapiga pasi nguo zako za ndani. Kitu kingine nasisitiza, acha kula sukari. Sukari aina zozote, iwe matunda. Kuna watu wanakula sahani za matunda kila siku usiku, wanasema daktari wanashauri hii kitu naweza kupona magonjwa yangu. No. Huwezi kupona fungus, huwezi kupona bakteria, huwezi kupona UTI, huwezi kupona matatizo yote ya blood infection kama unaendelea kula sukari. Sijui hata ya mfua. Wale wadudu wanapenda sukari, seli za kansa zinapenda sukari. Kuna mtu ana fungus, kuna mtu ana allergy ya ngozi, kuna mtu ana fungus kwenye uke, ana wadudu lakini anapaka ile cream, lakini bado asubuhi chai, maandazi, chapati. Hivi vyote vina sukari. Huwezi kutoboa kama hivyo. Kitu kingine, acha kula mara kwa mara, kula mara moja au mara mbili, no snack in between. Sawa. Kitu kingine, tumia fermented cabbage. Sawa, kuna sauerkraut, kimchi, tumia hizi probiotic, ni nzuri sana kuliko antibiotics. Usikose kijiko kimoja hivi, watu wanasema wewe inanuka. Ndio inanuka, lakini it's very important sana kufix mwili wako. Kumbuka antibiotics unazokunywa zinaua asilimia 70 mpaka 80 ya magonjwa yako ya wadudu, lakini asilimia 20 zake zitibiwe na zipambane seli zako. And mbaya zaidi, ukiendelea kutumia hizi antibiotics huwa hazichagui wadudu wa kuua, inaua good bacteria and bad bacteria pia. So unajikuta unaua bakteria yako ndani. Ndio wakati unavyozidi kunywa dawa unazidi kupata effect, side effect, unazidi kuwa mgonjwa zaidi. So, UTI sugu kabisa. Tumia tangawizi, kitunguu saumu na karafuu. Saga, tengeneza chai yako asubuhi, kunywa asubuhi na jioni. Ichemshe kwa dakika 15, kunywa asubuhi na jioni kwa siku 14. Utapona kabisa swala la UTI. Hauhitaji kwenda hospitali, hauhitaji kuendelea kutumia antibiotics kwa sababu sio nzuri na ni mbaya kwa afya yako.